Asilimia 98 ya ndoa nyingi zinazovunjika ni zile ambazo mmoja wao amekosa uaminifu. Tena kukosa uaminifu katika nyanja mbili tu ambazo zinakuwa kisababisho kikubwa. Uwanja wa kwanza ni mambo ya fedha. Hakuna anayemwelewa mwenzie kwa mambo ya fedha. Kuna ubishani mkubwa kwenye familia nyingi kwenye mambo ya fedha, lakini kubwa kuliko yote la pili ambalo ndio ya meja ni mmoja kati ya wawili kukosa uaminifu. Kwenye kiapo cha ndoa imetajwa mahali fulani, bibi harusi na bwana harusi wote wawili wanaruhusiwa kutamka, nitawaacha wengine wote, nitakuwa na huyu tu peke yake. Kumbe hujawaacha. Nimesemaje? Afadhali wavulana au mabwana harusi siku hizi hawana nyumba ndogo. Siku hizi nyumba ndogo zilizokithiri ni za mabibi harusi. Niangalieni vizuri, niwaambieni ukweli wa mchana. Zamani walikuwa wanaangalishwa na bwana harusi, oh, wana nyumba ndogo, wana nyumba ndogo. Sasa hii kilichokithiri ni mabibi harusi kwa wajanja wajanja, hawajawaacha wale wengine. Sielewi ni kwa ajili ya kitu gani. Na sasa nikisema hivyo sio kwamba duniani, hata kanisani, nazungumzia kanisani. Duniani is more worse kuliko hata watu wanaomjua Kristo. Kwa hivyo nikwambie, ukiwa mwaminifu kwenye ndoa yako is really nice, halafu usitangaze kwamba mimi ni mwaminifu. Mwaminifu hautangazwi, unaishi ukiwa mwaminifu. Wengine wanajua kwamba ni mwaminifu. Imekaa sawa. Mtaoana ndio tena, ninyi mna shida moja kubwa, niseme au niache? Na unaajiriwa kwenda kuwa bosi Mtwara, mwenzio anaajiriwa kuwa bosi Tanga. Hakuna anayetaka kuachia kazi yake. Mnaoana, mnakaa tu honeymoon ya mwezi mmoja likizo, imekaa sawa eh? Baada ya hapo kila mmoja anaenda kazini kwake. Kosa la jinai, nimesemaje? Mnangojea tu kuizika ndoa yenu. Sasa inasemaje? Wanasema hivyo kwa sababu kwenye masuala ya ndoa imethibitishwa wazi kwamba mwaka wa kwanza wa kukaa, hata Biblia imesema wale walioana, kijana haruhusiwi kwenda jeshi, nani vitani wala malengo kwa mwaka mzima. Kwa nini? It's a period of adjustments. Yaani mnaishi watu wawili ambao mmekomazwa kwa tabia tofauti mahali fulani. Mwaka wa kwanza Mungu ameruhusu mtu akiangalia kitu ambacho mwenzie hakipendi na adjust, huyu hakipendi na adjust. Mwaka wa kwanza msipo adjust mwanzo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili hakuna adjustment tena, kila mmoja anaishi kama alivyokuja. Hiyo ndoa au imekuwa ndoano au imekuwa ndoa? Sasa sijui nitafanyaje, maana mimi ni wafanyakazi na kazi ni nzuri kuliko ndoa. Habari za asubuhi. Hata ulivyoipata umezunguka na makaratasi vya kutosha. Siku unaipata mwanawani unasema hii sio ya kuachia. Sasa ndoa ndio imekuja, imekwenda kuoana na kila mmoja anataka kuchunga kazi yake. Huo ndio mtihani ambao nimewapeni, sio mtafanyaje? Sina majibu leo, majibu yanapaswa kutafutwa na ninyi. Imekaa sawa? Correct. Kwa hivyo swala la uaminifu ni swala makini ambalo halijapata kuzungumzwa mahali popote isipokuwa katika swala zima la ndoa. Na kwa namna hiyo, mnapoingia kwenye ndoa, hakikisha unakuwa mwaminifu na unachokiapa kinakuwa ndicho kiapo sahihi na sio vinginevyo. Imekaa sawa? Haya, basikia kama kuna maswali, maana nina dakika 40 tu hapa, ngoja nitumie hizi 30 tubakize 10 za maswali. Imekaa sawa? Correct. Jambo jingine la msingi ni nini? Najua ya kwamba wewe bwana harusi, na nimesemaje? Wewe bwana harusi ndiye utakayeenda kumtambulisha bibi harusi kwenu. Imekaa sawa? Na ile atamalizia kwao. Na kawaida ni hii, ukishamtambulisha bibi harusi, wanafamilia wanapaswa kujadili na kukubaliana kwamba uoe au usioe. Lazima utetee jimbo la uchaguzi. Imekaa sawa? Mdogo wako mmoja atainuka na kunyosha kidole kwenye kikao cha familia. Ah, brother, hivi umempendaje wewe mdada, mbona ana miguu yote ya kushoto? Ni wewe utakayesema ni yaani wewe bwana harusi ndio utakayetetea, ndio wewe ndio unaona miguu yote ya kushoto. Mimi naona miguu yote ni kulia na kushoto na imekaa kwa size nayo itaka. Swali nyingine familia inauliza, ah, kaka bwana, mbona wewe dada mrefu sana kuliko wewe? Ambia sawa, hamna shida, Mimi nikirudi nyumbani wakati namsalimia ataniwekea stuli alafu ndamwagi. Sijibu inaweza tolewa. Kwa nini unatoa majibu kama hayo? Unatoa majibu kama hayo kwamba wewe tayari umeshamchagua, imekaa sawa. Sasa ngojeni kutaarifu. Unapofanya hivyo ni tendo la maisha yote, sio tendo la wakati anachumbiwa. Bibi harusi hana undugu wowote na ukoo wako, kweli ama uongo? Niko na ninyi au siko na ninyi? Yaani wewe ukiolewa na ile ukoo una undugu wote pale ndani? Ndugu yako ni nani? Ni mmeo. Imekaa sawa. Sasa mmeo anakuwa ndugu wa kweli ikiwa, nisikilize sasa, wakati mashambulizi yanatoka kwa adui namba moja, nimesemaje? Mnamkumbuka? Wakati mashambulizi yanatoka kwa adui namba ngapi? Nani unamkumbuka? Au mashambulizi yanatoka kwa namba 4, mnamkumbuka? Nani? Nani? Mashemeji. Umeelewa? Hiyo ndio saa makini wa huyo bwana harusi kusimama kumtetea bibi harusi kwa gharama zote. Kama ulivyomtetea siku ya kumtambulisha, ndivyo utakavyomtetea hapa. Na mimi wanamhesabu bwana harusi ambaye hamtetei bibi harusi wake akishambuliwa na ndugu zake, huyo ni mwenge mara mbili. Na mimi nikimkamata ni bakola tu, na wala anishindi. Nimesemaje? Utanishinda mimi kwa wewe? Utathubutu? Kwanza nikikuweka ngumi ikakuingia kisawasawa unaitikia amen. Maana ngumi ya mchungaji ina upako. Inakupeleka mbinguni mchana kweupe, umenielewa? Kwa hiyo yani huruhusiwi kabisa kutomtetea mkeo kwenye mashambulizi ya ndugu zako. Kama haupo tayari kufanya hivyo, bora usimwoe binti wako. Nimesemaje? Naam. Na bibi harusi wangu muulize mara mbili mbili, utakuwa tayari kunitetea wakati namba 1 na namba 2 na namba 4 wananishambulia? Akupe jibu sahihi kabla hujabata ni kile kibatani cha okay. Nimesemaje? Okay? Right. Kuna jambo nyingine muhimu ambalo naomba nikumbushane na ninyi. Sasa hivi mnachati mpaka usiku wa manane, kweli ni uongo?
T
Kama uchati na sweet sasa hivi hutachati milele. Ngoja nikwambie ukweli. Na nataka nikwambie wakati mtamu kuliko zote ni nyakati za uchumba kuliko ndoa. Wakati wa uchumba ni mtamu, hujapata kuona. In fact mnaweza mkatembea kwenye mvua bila kujua kama mvua inaonyeshea. Na hilo jambo ndilo linafungua ukurasa wa zile hisia za ndani kabisa za kuridhika na yule uliyemchagua kuliko namna inavyowezekana. Sasa nyakati hizo hamchati vizuri, hamwasiliani vizuri, ndio kwanza mnabishana, ndio kwanza malumbano. Ngojeni niwaambieni, hizo ni dalili za kutosha kwamba hiyo ndoa ndivyo itakavyokuwa siku za usoni. Maana ninyi hamtabadilika, mtakuwa wale wale. Your mindset zenu hazitabadilika, ni wale wale. Ukiona kuna shida hapa mapema, ndugu yangu, anza kujiuliza mara ngapi? Au nimekukosea? Haya, wewe endelea tu. Amchate siku mbili, ngojea aongee nyumbani. Anasafiri anakuja kuambia nilifika jana. Wapi? Hamna mawasiliano. Okay? Haya, kama hakusifii leo, nimesemaje? Maskini wa Mungu umebandua, umevunja kabati mpaka na kioo chake. Jamaa wala haoni. Ndio hivi kwani unioni kwani namna nilivyotoka kwake? Asipokusifia leo usije ukatazamia hata kusifia siku za usoni. Kwa hiyo nimesemaje? Msifie nani? Akichelewa kusifia msifie wewe. Ila usimsifie mahali pasipo. Nimesemaje? Amevaa kisuruali njiwa, hamna soksi, unasema yuko kwatu. La! Wewe ndo wakumshape wewe jamaa. Wewe ni Mungu. Na ngoja nikwambie, wale wote wanaume wote wanaopendeza sifa au sifa na wanaotakiwa kupewa nini sifa na nini na yote ni wenzi wao.
Amen.
Ufahamu saizi ya kiatu cha mtarajiwa wako.
Fahamu size ya suruali yake na suti zake, mna mashati yake. Wewe unakuja kushtukia tu ameingia ndani ndio unaanza kuhangaika. Habari za asubuhi. Mbona mnaniangalia vibaya? Muulize mchana wa leo, unavaaje? Ndio unaanza kumwandikia message sasa. Ha? Bwana, subiri kidogo nimalize. Uta practice baadaye. Ni vizuri kufahamu. Mimi nilijikuta kwa kweli, nilijikuta mama mchungaji alikuwa anafanya kila anachoweza kufanya. Nilijikuta nikinunua shati langu mwenyewe halinitoki fresh, isipokuwa yeye akinunua ndo inatoka fresh. Kwa hiyo nikapiga marufuku kununua mwenyewe, wewe ndio ununue. Imekaa sawa? Unampa big up ama unampa big up?
Amen.
Eh?
Big up.
Bana, ukimpata mtu kama atakushape fresh wewe. Eh? Akikwambia achana na kuvaa mabegi kama ulivyokuwa unavaa kwa kijana, yale mabegi ya vijana yanatokea huku mpaka huku. Akianza kukataa usikilize, maana ameshaanza kuhama kutoka kwenye, unakwenda kwenye standard nyingine. Imekaa sawa? Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu na la kuzingatia. Hakikisha unafahamu vitu vya anavyoweza kuvaa mwenzi wako. Lakini pia wewe pia bwana harusi, siwe mbaya sana ukafahamu size ya gauni na suti ambazo suti anaweza kuzivaa. Imeleka. Ile ukimfanyia surprise, iwe surprise inayofaa. Usimletee surprise akivaa kama mfuko wa mashine. Atafurahi tu kwamba asante umenikumbuka, maana hata hivyo nilikuwa mawazoni kwako, lakini hatafurahi wewe surprise aliyofanya nini aliyoletewa. Nataka niwaambie kwamba kila ambacho unatazamia ukipractice kwenye ndoa, anza kupractice sasa, isipokuwa jambo nililolikataza na ambalo mbingu zimekataza. Nimesemaje? Imekaa sawa? Right. Haya. Nilishauri vijana wa kiume kujifunza kazi za kike. Nimesemaje? Ni vizuri sana kufahamu kupika hata mapishi machache tu ya dharura. Ufahamu kukaanga chipsi, ufahamu kutengeneza wali kidogo, ufahamu kutengeneza. Jitahidi kufanya hivyo, maana yatakukuta mambo siku za usoni. Siku mwenzi wako akipata dharura ya kuugua, unakuwa shapu tu unamhudumia, mambo yanakwenda nini vizuri. Utanunua, yani usipofahamu hivyo vitu, utanunua chips siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, utaona kwamba anasema mimi chips za nikirai, nibadilishie chakula. Utaenda kununua kingine, utakuta vinavyonunuliwa kule havina afya safi kama vile ambavyo ungetengeneza wewe. Okay. Fahamu baadhi ya mapishi. Nasema wewe mvulana, habari ya msichana sina swali, kama hujui kupika pole. Nimesemaje? Yaani hujui kupika vyakula vyetu vya Kiafrika, acha vya kizungu, vya Kiafrika, ugali, udaga, nini, utateteaje bibi harusi wako? Nikwambia ukweli, yaani hapo sina swali kwako bibi harusi, maana kimsingi hata uwe na kazi, hata uwe CEO mahali fulani, saa ambapo mume wako anataka kupata chakula, wewe ndio unatoa mikononi mwako kumwekea. Haleluya. Na mimi natamani nikiwa na wewe nile vyakula vya variety tofauti tofauti. Kweli nikiwa safari nitakula chochote ninacholetewa, lakini nikiwa home, especially weekend ambayo tuko pamoja nyumbani, tafadhali tuheshimiane. Tengeneza mwanadada, ingia jikoni, tengeneza msosi wa nguvu, supu la mpini. Nimesemaje? Na utaalamu wako wote weka pale. Ukileta mezani jamaa mpaka anacheka. Haleluya. Inafungua milango ya vyumbani. Yaani vyumba vya moyo vinatakiwa vifunguliwe kwa mambo mema. Na wewe utafaidi katika masuala yako ya siku za usoni. Aha. Kwa hiyo sina swali wala sitoi maelezo ya kutosha kuhusiana na bibi harusi wangu. Wengine hao kutojua kupika. Hasa leo ndio tembea tembea. Imeweka ndugu zanguni. Wewe umetembea bwana mpaka leo uko Bongo bwana. Huwezi kuwa sawa sawa na yule binti wa kijijini. Okay? Hivyo bwana harusi wangu, utakapokuwa mzoefu katika masuala ya mapishi utaenjoy. Imekaa sawa? Utaenjoy life. Unaambia wife leo kaa hivi, mimi nifanye nini? Nishughulike. Weka nini tena? Nimekatwa maini tayari. Haya bwana. Okay. Right.
Kuna zoezi zima la bibi harusi kutambua alipokosea na kuomba msamaha. Ni rahisi kwako bibi harusi kumwomba msamaha mwenzi wako, okay? Lakini pia inapaswa kufanyika vivyo hivyo kwa kijana wa kiume kumwomba msamaha, sweets, I'm sorry. Hata usipoweka kikwenu, weka hata kimombo, koja mamongo, I'm sorry, bahati mbaya imetokea, kwa hivyo mnasonga mbele na kadhalika. Sasa kuna mengine tutayazungumza hapa, nataka nisikie maswali yenu ili niweze kujibu maswali halisi ya leo, hata kama hatujazungumza. Uliza sasa kwa dakika chache, na mimi nitakujibu kwa sentensi tu. Kama hujaelewa tutaonana inbox. Imeleweka? Right. Swali mahali. Swali kwa mara ya kwanza, swali kwa mara ya pili. Na kuna swali mahali popote? Ndio. Correct. Swali linauliza ya kwamba je, ni vema, nikisema ni vema au inaruhusiwa, ni terminology nzuri kwa bibi harusi kupeleka zawadi kwa upande wa bwana harusi baada ya kuwa ametambulishwa. Jibu ni ndio. Keep it up.
Swali langu ina unafanyaje pale ambapo umeshatoa mahari alafu ukagundua sio huyu? Je, unadai irudi au inakuwaje pale?
Utajibu. Ameuliza swali hivi, unafanyaje wakati umeshalipa mahari na baadaye ukagundua kwamba huyu siwe, utafanyaje? Utaenda kudai au la? Jibu nimesema utajibu, wewe ndio mwamuzi wa mwisho, kwenda kudai au swali. Nikiwa mimi mzee wa sampuli poa, nazichukua haraka. Ukiainisha ndio mimi sio wewe ndio umeainisha bibi harusi wako, mimi hana shida. Okay? Swali nyingine mahali fulani? Ndio. Sawa. Utafanyaje? Okay, hoja nyota ni hili. Swali limeulizwa kwamba inakuwaje, imeagizwa kwamba bwana harusi awe mtetezi wa bibi harusi pale anaposhambuliwa na namba 1, namba 2 na namba 4. Imekaa sawa? Afanyeje wakati bibi harusi mwenyewe ndio kigezo? Nimesemaje? Bibi harusi ndio wewe nani? Kwenye nikwambie anachotakiwa kufanya bwana harusi, nisikilizeni bwana harusi, kwenye ugomvi wa familia unamwokoa hata kama wewe ndiye mwenye tatizo. Umenielewa? Unatoka naye pale, unaingia naye chemba, unaambia na wewe mdomo wako atakumaliza. Ila umefanya nini? Umemwokoa, atakuheshimu na atatengenezeka. Usiseme watakumaliza, endelea naye amezidi mdomo, umekosea.
Sina haki na wakati wa chumba sahihi.
Nini?
Sina haki na wakati wa
Umesemaje? Unajua kwani nimemfanyia kibabe? Eti nauliza kiss na hug wakati wa uchumba inaruhusiwa ni kosa la jinai. Mwenyewe niwaambieni, ukisikia saa ya Bwana inasema usitutue majaribuni, ndio hapo. Kiss na hug zinakusogeza mahali ambapo ukicheza unafika kwenye point of no return. Mnajikuta mmeanguka kwenye dhambi. Kwa nini mnahangaika? Harakisheni time mkakisi na nusa. Imekaa sawa? Swali nyingine? Yamekwisha. Sina kesi na nini. Imekaa sawa? Sina kesi na nani na nini. Tuangojea tu tukitangaziwa tunaomba. Sasa nisikilizeni wanangu, nikisema wanangu namaanisha. Imekaa sawa? Ukitaka ufaini kwenye ndoa yako usiwe na haraka na mambo ya ndoa. Nimesemaje? Yaache, yatakuja kwa wakati wake mwafaka. Kwa nini bibi harusi anavaa shela nyeupe? Anatangazia dunia na ulimwengu kwamba yeye hajawahi kuguswa. Okay? Kama unavaa shela nyeupe wakati umekugusa kwa mambo ya kugusagusa, wewe ulipaswa uvae shela nyeusi. Nimesema hivyo kwa kituo, mnielewe wanangu.
Tunazihuzunisha sana mbingu zinazotazamia usafi katika maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa hayawezi kuwa masafi baadaye wakati yameingiwa katika njia isiyofaa. Na kimsingi Biblia na Roho ya Nabii inasema wazi ya kwamba ikiwa wanandoa wameingia katika ndoa isiyofaa, ndoa hiyo haijaunganishwa na Mungu. Kwa hivyo siku zote mtakazoishi, mnazodhani nyinyi ni wanandoa, mnafanya uzinzi na saa ya mwisho mnahesabiwa ni wazinzi wazoefu. Naam, iwe ngumu sana. Linatakiwa kushushiwa na maji hilo. Kabisa. Na hilo nawaambia nikiwa serious, kwa sababu nimekuwa nikitamka na kutaja mambo haya muda mrefu sasa, na hata ndoa nyingine nilizoziunganisha miaka iliyopita, nyingine ni wazazi wenu, kama sijakosea. Kama kuna mtu amezaliwa hapa mwaka 2001, 2002 na kuendelea, nimeanza kuunganisha ndoa mimi mwaka 2000 nikiwa mchungaji Kibasisi shahidi. Okay? Kwa hiyo ina maana siku zote nimekuwa nikielekeza na kutamka haya kuanzia kwa wazazi mpaka leo mmefika ninyi, ili msiingie kwenye shida wengine wanaoingia. Mnataka ndoa zenu ziwe kwa jina la takatifu, lakini zinaingiwa kwa namna isivyofaa. Hapo hautapokea kibali kutoka kwa Bwana aslan. Sasa mchungaji, nitafanyaje wakati nimeshatembea na switi na mtarajiwa wangu? Acha kuanzia leo na ukaungame kwa Yesu kama dhambi za siri zinavyoungama. Natengeneza msimamo wa kutembea katika maisha matakatifu, maana ndoa mnayokwenda kuingia ni ndoa takatifu. Mahali fulani kijana alikuwa tayari kuacha kudeti na kufanya vitu vingine mpaka siku ya ndoa. Binti akasema mimi sikubali, tutaendelea mpaka tuunganishwe. Sasa mnaenda kuunganishwa nini wakati mmeshajiunganisha wenyewe? Mnaenda kuunganishwa na nani kama mbingu tayari zimeshaona mkifanya? Ni jambo la kusikitisha sana. Imekaa sawa? Ni vema sisi ambao tunaendesha mahusiano sasa ya kuwa engaged tutambue mahali tunapopaswa kusimama sasa hivi, na wazazi wetu na walezi wetu na viongozi wetu watuamini, kwa sababu na sisi pia tunajiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna sababu ya kutiwa mashaka. Nikiona mimi vijana msichana na mvulana wamesimama mahali pale wanaongea, najua wanayajenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina haja hata kuwagombeza. Imekaa sawa? Lakini mnapoyajenga, yajengeni yale ambayo mnajua kabisa Bwana au mbingu zipo kando kando yenu, zikihakikisha kwamba mazungumzo yenu ambayo malaika anaripoti ni mazungumzo sahihi. Nawatakia baraka za Bwana. Endeleeni kutulia, endeleeni kuwa wanyenyekevu. Kama mlivyoanza mtamaliza tu kwa ushindi, na mtakuwa kwenye ndoa takatifu ambayo Bwana ataifurahia, na mtapata watoto wa kiume na wa kike watakaokuwa wakicheza cheza katika nyumba yenu na kuwapatia furaha, na hiyo ndio Bwana atakayowafanyieni. Ila wasiwe wengi sana, wao wachache. Mnasemaje?
Be like that.
Naam, watoto mwisho mwisho kabisa, idadi kubwa ya watoto wengi kuliko wote awe mmoja.
I'm not getting about this about the bigger I think it is
Zamani naomba niongezee wao wawili, hamna, ni mmoja. Mwaka 1971 serikali ilikuwa inatafuta na kutambua watoto wanne. Kama kungekuwa na marekebisho wangekuwa wawili au mmoja. Siku hizi watu wangekuwa na wana bila mtoto, maana hata huko duniani tumejaa. Usidhani unajaza duniani, unajaza mezani na kitandani na
Staring ears.
Bwana wabariki sana. Nasi tuombe. Baba yetu mwema, asante sana kwa ajili ya vijana hawa ambao wamekubali kuwepo katika samiti hii na kujifunza. Nimewatajia baraka ikiwa watatembea katika njia yako, lakini Baba nakusihi wasaidie, waongoze. Tumeongea machache tu katika mikutano hii, lakini kuna vitu vingi wanahitaji kuvifahamu. Wabarikie, waongoze, na wewe Roho Mtakatifu.